Wengi hujiuliza maswali mengi ambayo hayajawahi kupata majibu halisi ya kitu gani kinasababisha mtu kulala pindi tu mahubiri yanapoanza. Karibu tutambue. Mimi ni Anna Milanzi. Tunafahamu kwenye ibada kuna kuwa na vipindi mbalimbali ambavyo Mungu vinampa utukufu, ikiwemo kipindi cha sifa na kuabudu, na kwa kiasi kikubwa kwa wakati wa kipindi cha sifa ni mara chache sana kukuta mtu amesinzia ama amekaa kwenye kiti, labda kwa mtu ambaye hajiwezi kiafya.
Baba ni wewe, yeye ni Ebeneza, hakuna mwingine kama wewe. Baba wewe, Baba ni wewe. Hallelujah. One, two, come on. Zagale, yalele, yalele. Twende kushoto, twende. Katika. Aha, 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 aha. Twende pale. A one, a two.
Wengi tunatamani kutoka kanisani tukiwa na ushindi kama ambavyo tulijipanga kutoka nyumbani, na ya kuwa tunakwenda nyumbani kwa Baba. Na ili tuwe tumekamilisha hayo yote, inapendeza ukiwa umekula na kunywa neno la Mungu kwa maana ya kulielewa ipasavyo, lakini usingizi unatutenga mbali na Mungu. Kusudio langu ni kuhakikisha kuwa tunalipatia ufumbuzi swala hili kama ambavyo watumishi mbalimbali wa Mungu wamefundisha makanisani juu ya sababisho la usingizi wakati wa mahubiri. Licha ya kuwa neno linahubiriwa na tunaendelea kupata mafundisho ya kumshinda huyu adui usingizi, lakini bado tunajikuta tunalala tena bila ya kupenda. Mwimbaji wa nyimbo za Injili Boni Mwaitege amewahi kutoa tungo kwenye moja ya nyimbo zake, lakini yeye akizungumzia usingizi huja pindi tu anaposhika na kuisoma Biblia. Hivi unadhani ni utani? Watu wanalala, lakini akiachana na Biblia usingizi unatoweka na kazi zingine za Kaisari zinaendelea bila kuchoka. Usingizi niache, nipate neno la Mungu liniponye. Jibu halisi ni kwamba hatutakiwi kukubali ama kutekwa na usingizi. Kila wakati tunatakiwa kumuomba Mungu atuwezeshe zaidi katika kulisikia na kulipokea neno lake, lakini pia kusoma neno lake bila kuchoka. Zaidi ya yote, mtu unapoingia ibadani, wewe ni mshindi. Sasa basi, hakikisha hautoki kanisani bila kufahamu kile ulichojifunza ama kile Mungu amesema na wewe kwa wakati huo. Tambua, uimara wa mtu na kumjua Mungu zaidi kunapatikana katika neno la Mungu. Kata usingizi, inawezekana. Mimi ni Anna Milanzi na hii ni Neno TV.
Umesubiri tu kuambiwa haya, Mungu awabariki, ndio mwisho wa ibada, ndio wa kwanza kufika nje. Watu wanakuja kanisani utafikiri wamefungwa bolt. Akikaa saa 2 anasinzia.